Mkoa wa Tanga kama ambavyo wengi mnajua ni mkoa una historia ya viwanda toka wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hata kipindi hiki najua tulipata dhuruba wakati wa ubinafsishaji, viwanda vingi vilibinafsishwa, lakini hatukupata bahati ya kuwa na wawekezaji makini ambao walichukua vile viwanda na hatimaye viwanda vingi vilitelekezwa. Lakini kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeona jitihada kubwa na viwanda vingi vimeongezeka vipya, basi na kufanya jitihada za kuanza kufufua zile ambazo zimekufa. Pato la mkoa wetu wa Tanga kwa maana ya GDP ni takriban trilioni 9.581, na hii ni ongezeko katika kipindi cha miaka mitano ya zaidi ya trilioni 3. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa kuingia katika madaraka tulikuwa na trilioni 6.818. Katika uongozi wake huo tumeweza kuongeza pato hilo hadi kufikia trilioni 9.581. Hivyo kuifanya Tanga kuwa mkoa wa sita kwa kuchangia pato la taifa tukiwafuata Arusha. Kwa hivyo mnaweza kuona kabisa kwamba uchumi wa Tanga ni uchumi mkubwa kama ambavyo tulivyo katika orodha ya mikoa ambayo inaongoza katika uchangiaji wa mapato. Lakini hata katika pato la mtu mmoja mmoja tumeongezeka kutoka mwaka 2020 tulikuwa na wastani wa 2,783,908. Mpaka tunapofika mwaka huu tuna zaidi ya 3,433,368. Hivyo Tanga imevuka wastani wa pato la mtu mmoja la taifa ambalo ni 3,204,244. Ndugu wanahabari, mkoa unajihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo. Tuna mazao yetu makuu ya mkonge, lakini kama ambavyo mnajua tuna korosho, lakini pia tuna chai, tuna pamba, tunayo viungo na mazao mengine yakiwemo ya miogo, lakini na sasa hivi na nafaka, ambapo na sasa tumeshaanza kuuza katika stakabadhi ghalani na hasa zao la ufuta. Tuna uchumi wa bluu na uvuvi. Kwa unajikita zaidi katika uvuvi na wa samaki, dagaa, lakini vile vile katika viumbe hai vya baharini ikiwemo sasa hivi unenepeshaji wa kaa, lakini vile vile ufugaji wa majongo bahari, na vyote hivyo vimeendelea kuongezea wananchi kipato. Lakini katika sekta ya viwanda pia kama ambavyo nimesema hapo awali, tunaendelea, ni mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi hasa vya saruji. Hivi sasa tuna viwanda vitatu vya saruji na cha nne kiko njiani kuanza kazi. Lakini na shughuli zingine za mafuta ikiwemo hazina kubwa ya mafuta ya wenzetu wa GBP ambapo wana takribani tani milioni 210 kama reserve kwa wakati mmoja. Kwa hivyo nchi kama patatokea changamoto yote, basi eneo ambalo litapatikana reserve nyingi ya mafuta ni mkoa wa Tanga. Na hivi sasa katika moja ya jitihada kama mkoa na kupitia halmashauri yetu ya jiji la Tanga tumetenga eneo ambalo ni eneo maksusi kwa ajili ya biashara ya mafuta. Kwa hivyo makampuni yote makubwa ya mafuta mnayajua tayari yamechukua maeneo pale kwa ajili ya kuwa na reserve ya mafuta, lakini pia ya gesi.